Bariki mahali popote ulipo. Katika Maliza kwa Ushindi siku ya leo nataka tujifunze njia fupi zaidi ya kupokea majibu ya maombi yako. Ni njia gani ambayo ni fupi zaidi? Kwa sababu kuna mambo ambayo wengine wameyasubiria miaka na wengine hata wamekatia tamaa kwamba pengine Mungu hataki kujibu jambo hili. Ni kwa sababu hawajajua njia fupi zaidi ya kuweza kupokea majibu ya maombi yako. Ndio ambayo nataka tujifunze siku ya leo. Na njia hiyo ni moja tu, nayo ni hii hapa kwamba kuwa wewe muombaji halali wa hilo jambo. Jipatie uhalali wa kuliomba hilo jambo kabla bado haujaliomba. Hilo jambo unalotaka kumuomba Mungu, jipatie kwanza uhalali. Badala ya kusema tu Mungu nilinde, badala ya kusema tu kwa jina la Yesu kila silaha itakayofanyika kinyume na mimi haitafanikiwa, angalia kwamba hiyo ahadi ameahidiwa nani, na wewe je, una kigezo cha kuomba hiyo ahadi inakuhusu? Kwa mfano, neno linasema kabisa kwamba mwanamke huyu aliye binti wa Ibrahim ambaye shetani amemtesa miaka 18 haikupasa afunguliwe? Kwa hiyo badala ya kukimbilia kusema napaswa nifunguliwe, angalia pale Yesu ameweka kigezo kwamba huyu ni binti wa Ibrahim. Kwa hiyo kwanza kamilisha kwanza kuwa binti wa Ibrahim, alafu ndipo uombe. Na unakweje binti wa Ibrahim? Tumefanyika uzao wa Ibrahim kwa njia ya Kristo. Kwa kumwamini Kristo tumefanyika kuwa uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo ukishakamilisha kila kigezo, then njoo uombe sasa, utakuwa umepita njia fupi zaidi. Yes, hakuna silaha itakayofanikiwa, itakayofanyika kinyume na mimi itakayofanikiwa. Baada ya kwanza tukuomba hilo neno, angalia amesema hivi, hakuna silaha itakayofanyika kwa nani? Ukisoma utaona inasema kwa watumishi wangu. Kwa hiyo qualify kuwa kwanza mtumishi wa Mungu, alafu sema kwa sababu mimi tayari ni mtumishi, nina kigezo cha kusema hakuna silaha iliyofanyika kinyume na mimi itakayofanikiwa. Hiyo ndio njia fupi zaidi ya kuweza kuyafikia majibu ya maombi yako. Kamilisha vigezo kwanza, alafu njoo uombe. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.